Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii tukiwa katika mji huu wa Narok. Na leo alhamdulillah tumeweza kutembea tembea katika vitongoji na miji ili kuweza kuzungumza na baadhi ya ndugu zetu kuhusu imani zao na imani yetu sisi, imani ya Kiislamu. Na alhamdulillah, kama tunavyojua, tunaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hana mfano wake. Kwa hivyo leo katika hali ya kutembea tembea, nimetembea katika kituo kimoja, stage ya pikipiki. Watatueleza stage ni stage gani, na pia vile vile tutazungumza na baadhi ya wachache katika wahudumu wa bodaboda. Kwa hivyo namuona kuna ndugu yangu hapa, nimsalimie kidogo kwa upendo kabisa. Ndugu yangu, habari? Si kwa ubaya nakusalimia ndugu yangu. Mimi kwa majina naitwa Ustadh Abubakar. Unaitwa nani?
Naitwa Peter Macharia.
Peter Macharia, ohoro waku?
Mwega biũ.
Gutire na oru.
Mwega muno.
Asante sana nedhayo.
Ĩ thayũ mũingĩ.
Asante sana Bwana Peter, mimi ni Muislamu na leo nimeona ni vema nipite pite katika hali ya kupita, pia vile vile nizungumze na baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wapo katika imani moja na sisi, yani bimaana Wakristo. Je, wewe Mkristo ama wewe pengine ni katika wale ambao kwamba wana imani tofauti na Ukristo na Uislamu?
Mimi ni Mkristo.
Je, wewe na unashiriki na kanisa gani hapa Kenya? Kwa maana makanisa ninavyojua mimi yapo makanisa mengi tu, ila pengine ningependa kujua wewe unashiriki na kanisa gani?
Mimi iko saa hii nashiriki na kanisa ya KAG. Kwa hivyo huku Narok bado.
O, KAG. KAG kwa urefu tunaweza kusema nini? Kwa maana KAG nadhani ni ufupisho. Kwa urefu
KAG ina
Kenya Assemblies of God.
Ya.
Asante. Kwa hivyo mimi ni Muislamu na nashiriki na msikiti wowote ambao kwamba uko katika nchi ya Kenya. Nikienda Europe nikipata kuna msikiti basi nitashiriki na msikiti huo. Nikienda India nikapata kuna msikiti nitashiriki na huo msikiti. Je, wewe kwa mfano KAG ni Kenya Assemblies of God. Je, ukienda Europa, je, unaweza kuendelea na ibada yako na hali ya kuwa ni KAG ni Kenya peke yake?
KAG ni si Kenya peke yake, naweza shiriki na kanisa zingine bado.
Sisi Waislamu alhamdulillah, wakati tunapofanya ibada zetu sisi hutumia lugha moja ya Kiarabu, na ndio posa tunaweza kuelewana na watu wote. Kwa mfano mimi nikitoka hapa nikienda China nikisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, najua Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Kwa hivyo yani tunashirikiana kwa lugha moja na ile lugha moja imetuweka sisi pamoja. Je, wewe kwa mfano ukatoka hapo ukaenda China na pengine lugha ambayo kwamba unajua ni Kiswahili peke yake na pengine lugha ya mama Kikuyu, je, utaweza kushiriki ibada vipi?
Sasa kama ni Kiswahili tunaweza shirikiana na wao juu sasa
Lakini kama ni lugha tofauti.
kama ni lugha tofauti, but sasa kama ni ule Mungu mmoja tunaabudu, sasa inabidi tu nakubali tu hivyo sasa, juu kama Mungu ni mmoja tu naabudu Mungu mmoja, nashirikiana nao tu.
Sasa kuna kitu kimoja nikwambie, ni kwamba katika kitabu cha Zakaria 14 mstari wa 9, kitabu cha Biblia inasema siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake litakuwa mmoja. Unaona eh? Nayo nchi yote itaabudu kwa lugha moja, watakuwa kama Araba. Araba yani maana yake Arabuni. Hiyo ni kitabu ya Biblia. Sijui kama utabiri kama wewe ushai kuona. Haujawahi? Sasa kidogo sijui nikufungulie kitabu uweze kuona mambo kama hayo, uweze kudhibitisha. Sasa hebu tukiendelea kuzungumza katika hali ya kuzungumza, kujadiliana, katika hali ya kujadiliana na nini, hebu nikuulize. Je, wewe katika imani yako ya KAG unaamini Mungu ni wangapi?
Naamini Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni mmoja. Je, huyu Mungu anamshirika? Kwa maana sisi tunaamini kwamba Mungu ni mmoja, utasema tunasema kul wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yaani Muhammad anaambiwa sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndio anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hana mshirika wala mfano wa aina yoyote. Je, wewe Mungu wako ana mshirika? Mshirika ni mfano Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Yaani Mungu huyu ana washirika wake wengine, ana Roho, ana Mungu Roho na Mungu Baba. Je, wewe unavyojua Mungu wako ana washirika ama ni peke yake?
Mungu wake ana washirika.
Ana washirika. Je, kumaanisha kwamba yeye Mungu atakapohitaji usaidizi atawashirikisha wale washirika wake ama atawasogeza karibu wale washirika wake ili waweze kupata usaidizi?
Tuseme anaweza juu Mungu alikuwa na washirika wake. Sasa
Sasa hebu sikize kidogo tena nikusomee kitabu. Ushawahi kuona Qur'ani tangu ulipozaliwa?
Sijawahi.
Sasa hii ni Qur'ani. Tunasoma sura inaitwa Qur'ani. Unaiona, ukiona inapendeza kabisa. Hapo unaona kuna maandishi ya Kiarabu ambapo kwamba ni original yake, ambapo kwamba hii Qur'ani kwa mfano leo ikipotea itakuwa ni njia rahisi sisi kuitengeneza Qur'ani, kwa maana tunajifunza kwanza original language. Unaona?
Naona.
Kwa mfano Biblia original language yake ni lugha gani?
Sasa niseme gani? Unajua sasa
Sasa kwa mfano ni Kiebrania. Wewe je, unajua Kiebrania?
Sijui.
Unaona sasa hayo maneno. Sasa hebu sikia Qur'ani inavyosema. Ndio unaona sisi Waislamu tumehifadhi Qur'ani na tunaweza kuwafundisha watoto wetu tangu wakiwa wadogo kujua hii Qur'ani. Na tunapofunza tangu walipoanza kujua hii Qur'ani, unapata ya kwamba Qur'ani haiwezi kupotea katika, hata leo tukisema Qur'ani zote zitashikwa ziweze kuchomwa. Leo tunaita watoto wadogo tu hapa, huyu mmoja anatoa sura hii, huyu mmoja anatoa chapter hii, mmoja sura hii, basi tunafikia katika tunaandika tena Qur'ani nyingine mpya na bila maneno yote kupotea. Hebu sikiza hapa. Imran aya. Ningependa kusomea aya ya kwanza kabisa hapa. Najua uko kazini, lakini hebu tu nafasi yetu kidogo kwa ajili ya inasema hivi: Alif Lam Ra, Alif Lam Mim. Mwenyezi Mungu hakuna abudiwaye kwa haki isipokuwa yeye, mwenye uhai wa milele, mwendeshaji wa kila mambo. Unaona? Mwenyezi Mungu ndio msimamizi, yani msimamizi kila jambo, mwendeshaji wa kila mambo. Unaona? Yaani Mungu huyu wetu asinzii wala hafi. Je, Mungu wako anasinzia?
Hasinzii hata kidogo.
Asinzii na anakufa?
Hakufi.
Je, hawa washirika wa Mungu ambao kwamba wanamsaidia Mungu, ni wasaidizi wa Mungu kama Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho. Je, Roho na Mwana wanakufa?
Hawakufi.
Hawakufi. Je, wewe una imani ya kwamba Yesu alifariki?
Kabisa.
Na ni mmoja katika uungu ama si mmoja?
Mmoja.
Ni mmoja katika uungu. Je, sasa ikiwa Mungu atakufa, je, nani ataendeleza ulimwengu? Ndio nasema sasa, unaona Qur'ani ilivyoelezea. Hebu Qur'ani ilivyoelezea hapa, tunasoma Qur'ani sura ya pili aya 255. Unajua leo nataka nikusomee Qur'ani kwa maana pengine uko karibu na jirani ya msikiti hapa na pengine hakuna siku umejaliwa kufika msikitini, unajua? Na mimi nataka wewe tushiriki pamoja katika nyumba ya Mungu bwana. Alafu kuna maswali mawili matatu ningependa pia kama utakuwa na swali yote wewe uweze kuuliza, alafu nikupe mifano miwili mitatu tuweze kuendelea mbele. Hii ni Qur'ani inaitwa Qur'ani sura ya pili aya 255. Inasema Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye. Na ndiye mwenye uhai wa maisha, msimamie kila jambo, kusinzia hakumshiki wala kulala, ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi. Unaona? Yaani Mungu hahitaji mshirika wa kumsaidia, kwa maana yeye Mwenyezi Mungu anajitosheleza, anaweza. Unaona? Na Mungu anapoomba jambo ama kufanya jambo liwe, yeye husema kun fayakun, yani kuwa na jambo likawa. Unaona ndugu yangu? Kwa hivyo mimi kitu kimoja ningependa kukuuliza, wewe ni Mkikuyu, Mkikuyu halisi ama Mkikuyu tu wa hapa juujuu?
Kikuyu halisi.
Mkikuyu halisi. Je, katika mila ya Kikikuyu wazee wa zamani walikuwa wanaelekea katika mlima fulani hivi wakati wanafanya ibada. Ilikuwa ni mlima gani?
Mlima ilikuwa mlima Mount Kenya.
Mount Kenya. Asante sana. Je, Waislamu nao wanaposali misikiti yote unaona tunaelekea pande gani? Mlima Kenya. So unaona tunaelekea Mlima Kenya. Kwa hivyo unapata Uislamu na Ukikuyu zinakwenda kufanana. Unaona? Tunaelekea mlima gani?
Mlima Kenya.
Na wewe pia wazee wa zamani walielekea Mlima Kenya, si ni kweli? Je, wazee wa zamani, wazee wa Kikikuyu wale ambao kwamba wao walikuwa ni wazee. Unajua tunaposema sasa hivi kidogo mambo mengi yameingia katika vijana wamekuwa, lakini wazee wa zamani walikuwa wanaweza kuwa mke mmoja. Wazee wa zamani walikuwa na wake wangapi?
Wengi.
Na Uislamu pia nao unaona? Uislamu nao unasema vipi? Hebu sikia hapa Qur'ani sura 4 aya 3. Je, Muislamu hawezi kuwa na mke mmoja kwa maana hiyo ni mila ya Kizungu. Wazungu ndio walileta mila ya kwamba man one man man, yani one man one wife. Unaona? Sura Nisa.
Mwenyezi Mungu anasema na mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima. Yaani katika Uislamu tunafaa kuchunga sana mayatima. Mungu anasema basi kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kuwafanyia uadilifu wanawake. Basi oweni, unaona? Basi oweni mnawapenda katika wanawake. Yaani kwanza unaoa katika unawapenda katika wanawake. Kwanza Qur'an nasema wawili au watatu au wanne. Unaona? Kwa hivyo Muislamu kisawasawa anaanza na bibi mbili. Alafu akiona ana nguvu kidogo ya kifedha na uchumi na pia mambo iko sawa sawa, yani si lazima ameze vidonge ndio mambo ikuwe sawa, pia anaongeza na watatu.
Eh,
Akiona vizuri anaongeza na wangapi tena?
wanne.
Wanne. Sasa unaona mila, je, katika Ukristo unaruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja?
Ah,
Unaona, unaambiwa one man one wife. Ukiongeza mwingine unaweza kuchukuliwa hatua na DC. Sasa unaona tunapata kwamba Mungu maandiko yanasema ya kwamba mtu anaweza kuwa na mke zaidi ya mmoja. Hiyo ni katika mila ya Kikuyu pia, ni katika mila ya Kikuyu. Unaona bana ndugu yangu? Kwa hivyo tunaona kwamba hata katika mila ya Kikuyu zinaambatana na mila za Kiislamu. Je, wazee wa zamani ambao kwamba walikuwa wanakwenda katika wazee walikuwa wanaenda katika miti moja, mti mmoja ulikuwa unaitwa mti wa mugumo. Mti wa mugumo, si kweli?
yeah.
Je, walipokuwa wanakwenda katika mti wa mugumo walikuwa wanavaa viatu?
Ah,
Walikuwa wanaenda bila?
bila viatu.
Na Waislamu nao pia vile vile ushaona katika msikiti wanakwenda na viatu?
Ah,
Hawakwendi na viatu. Na pia vile vile Waislamu walipokuwa wanakwenda katika pengine katika nyumba ya ibada, je, walikuwa wanaenda pamoja na wanawake pamoja? Yani wazee wa zamani wa Kikuyu walikuwa wanaenda pamoja na wanawake katika sehemu moja?
ah,
Wanawake, si unaona eh? Wanawake walikuwa wanabaki nyumbani, si kweli?
kabisa.
Unaona hapa katika msikiti hapa hakuna tuchanganyiki na wanawake. Wanawake wanakuwa kando kabisa na wanaume wanakuwa, unaona.
Kando kabisa.
Sasa wewe unaonaje katika haya, katika hizi habari ambazo kwamba tunaendelea nazo na nini? Je, waonaje kama kwamba ni sawa kabisa katika hii hali au vipi?
Kulingana na sasa venye hali iko, tuseme ni kama tulichanganyikana. Siku hizi sasa si kama kitambo. Wanawake kwa wanaume. Yeah.
Je, lakini waonaje kama tukifata maadili ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alituma nao manabii?
Hiyo ndio nafaa.
Sasa na mimi nakukaribisha ndugu yangu Mwangi katika Uislamu. Uislamu ni dini ya dohodhe, yani ni dini ya watu wote.
Yeah, watu
Unaona? Kwa mfano mimi nimetoka, mimi ni Mkalenjin. Kuna Wakikuyu. Wakikuyu wamejaa, ukienda sehemu za kule nini, ukienda kule Nyeri, Othaya tumetengeneza msikiti. Ukienda kule Nyeri Town kuna msikiti Majengo, kuna msikiti pale, yani tuna msikiti mingi tu. Sagana tuna msikiti. Ukienda nini Murang'a tuna msikiti kama zaidi ya 6 Murang'a. Mpaka yani tuna msikiti sehemu mbalimbali. Sasa mimi nimechukua fursa hii kukutembelea kama ndugu yangu na kujaribu kukueleza ya kwamba sote tunahitaji uzima wa milele, na uzima wa milele inakuja kwa bidii yetu. Kwa maana kuna baadhi ya watu wanasema ya kwamba Yesu alipokufa pale Kalvari ndiposa aliweza kuchukua dhambi zao, lakini sisi tunaamini ya kwamba matendo yako ndio yatakuwezesha kurithi uzima wa milele, sawa?
kabisa.
Sasa unasemaje ndugu yangu? Mimi nakukaribisha kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa amani kabisa.
Mimi sina ubaya, ni vizuri hivyo.
Je, kabla sijasalimia baadhi ya ndugu zangu hapa, je, una swali yote?
Kwa sasa sina swali, nimeshukuru.
Asante, ubarikiwe sana. Umeonyesha kweli moyo wa utu. Hivyo ndivyo inatakikana sisi wa Kenya tuweze kuishi pamoja, kwa maana Waislamu na Wakristo wanaposhirikiana ni jambo nzuri, si ni kweli?
Haya, asante.
Anamuona pia kuna dada pale kwa mbali amevaa trouser zake, sijui tuweza kuzungumza kidogo. Hebu nimsalimie pia dada hapa nimsalimie kwa maana ameketi hapa. Dada, hujambo?
Jambo.
Ndio, kwa majina naitwa Mwalimu Abubakar. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Doreen Sanaipei.
Doreen Sangape, wewe ni Masai sio?
Sanaipei. Samburu.
Oh, Msamburu. Samburu sana sana nilikuwa naondoka upande ukipita Isiolo mbele kidogo kuna pale panaitwa Archers na sehemu zingine kama hizo. Je, panda hizi pia mnaishi?
Kwa kikazi tu.
Sasa mimi dadangu nimetembea kidogo katika huu mji wa Narok, na lengo langu kutembea hapa Narok ni kuwakumbusha watu kuhusu mambo ya Mungu, kwa maana sasa hivi tunavyoona dunia imekwenda si jinsi Mwenyezi Mungu anavyotaka. Juzi tumeshuhudia baadhi ya kule sehemu za Kilifi, makaburi ya halaiki ya watu ambao kwamba waliambiwa waweze kufunga mpaka kumuona Yesu, wengine wakafa.
Na je, wewe na wewe pia na wewe vipi, unashiriki na kanisa gani?
Mimi ni SDA.
Oh, SDA, Seventh Day Adventist Church. SDA ni kanisa ama ni siku ya ibada?
Okay, ni kanisa pia.
Oh, ni kanisa. Ni siku ya ibada. Hebu chukulia vitabu vyangu pale. Ni kwanza nataka tusomee andiko moja tu, alafu tuendelee mbele kwa maana nimekutana leo na dada wa Kisamburu ambaye kwamba anashiriki katika kanisa la SDA, ambapo kwamba leo pengine kidogo ningependa tuzungumze naye kidogo, huenda pengine Mungu akamfungulia kifua chake akajua ukweli, kwa maana ukweli waweke huru. Sasa kitabu cha Kutoka alipewa nabii anaitwa Musa, na tutazungumzia kidogo kuhusu Kutoka 20 mstari wa kwanza. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu twende 8 kabisa. Tusikie. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mgeni aliye ndani ya malango yako, maana ni siku ya sita Bwana, yani siku ya saba Bwana alistarehe kabisa. Sasa dada, umesema jina nyumbani uitwaje?
Sanaipei.
Sanaipe, napenda kuita jina hiyo. Sanaipe, dada Sanaipe. Je, wewe unavyojua hapa inasema ikumbuke siku ya nini?
Ya saba.
Kumbe siku Sabato, ikumbuke siku ya Sabato, si kweli? Uitakase. Kumbe Sabato ni nini?
Sabato ni siku yenye unaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Okay, kwa hivyo ukisema dini yako wewe ni Msabato, hauna dini, unakuwa hauna dini, kwa maana dini, Sabato si dini, Sabato ni siku.
Ndio.
Unaona? Kwa hivyo wewe kitu ambacho kwamba unafaa kupata ni upate dini, kwa maana sasa hivi wewe hauna dini.
Okay, it's a bit challenging.
Sasa unaangalia kwa mfano, kama wewe ni Msabato, hebu tumuulize Yesu. Unaona? Sabato, ngoja Luka 4:14 hadi 16 alafu unaona? Luka 4:16 inasema, tunaanza 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Maandiko yanasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Hebu dada, umesema na hiyo jina ngumu kidogo, Kanaipe, ndaishika sasa. Dada Kanaipe, je, tunaona siku ambayo kwamba ni siku ya Sabato, ambapo kwamba wewe unakwenda katika kuabudu Mungu, unakwenda sehemu gani?
Okay, inategemea kama okay, mi natenga hiyo siku juu niliambiwa nitenge na Biblia. So naenda siku kanisa hiyo time na napea tu Mungu hiyo siku yake yote.
Asante. Lakini Yesu tunaona alienda katika nyumba inaitwa sinagogi. Sijui kama ushaiambiwa na wachungaji kule kanisani maana sinagogi?
Hapana.
Ah, hujaambiwa, lakini nitakusaidia kwa maana tumekuja hapa kusaidiana. Hii ni Biblia inaitwa King James Version 1952, na hii ni Imprimatur Bible, inatumika na Wakatoliki sana. Kwa hivyo nakusomea katika hii Biblia ambayo kwamba nyinyi mnatumia kanisani na uweze kuona, japokuwa imechakaa kidogo kwa maana imefanya kazi muda mrefu. Sasa ukisoma hapa juu, shikilia hapo. Ukisoma hapa juu hapo unaona hapa eh? Hii ni sinagogi, neno maana sinagogi hapa juu. Sinagogi maana yake ndio hii. Hebu tusomee sinagogi.
Sinagogi ni shimo.
Ah, ndio hapa hapa hivi nimeweka kalamu.
Okay. Msikiti wa Wayahudi.
Okay. Kumbe Yesu alikuwa anaingia katika nyumba ya ibada inaitwa nini?
Msikiti.
Msikiti. Kwa mfano hapa mbele yetu unaona kuna msikiti.
Ndio.
Je, Wamasai ama Wasamburu wakiingia katika msikiti watakuwa na dini gani?
Dini ya Kiislamu.
Asante. Kwa hivyo Myahudi akiingia katika kanisa atakuwa Mkristo, lakini Myahudi akiingia kwa msikiti atakuwa dini gani?
Muislamu.
Sasa kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na wewe nadhani unampenda Yesu, ni kweli?
Yeah, I do.
Sasa kama unampenda Yesu, mbona na wewe usimfuate? Kwa maana Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole kisha ni mnyenyekevu wa moyo, na wewe uingie katika msikiti.
Okay, siko against msikiti na okay, napendelea kila kitu. Lakini okay, mi naonanga wanakataanga about the New Testament.
Hatukatai.
New Testament yote tumekusomea. Luka ni New Testament. Mathayo ni New, yani kuanzia Matthew mpaka Revelation hatukatai. Sisi hakuna kitabu tunakataa, ila kuna baadhi ya maneno tunakataa katika Biblia, kwa maana yale maneno yanakuwa ni kinyume na Mungu ndio tunakataa. Lakini hatujakataa New Testament.
Sasa okay, according to me si kuna God the Father, God the Son. Sasa mimi nasema the Son si alikuja. Mimi according to the Bible nilisoma alikuja nchi kutuonesha mambo yenye itakuja kufanyika, unaona? So mimi naona hiyo mambo yote inafanyika ni venye Yesu alikuja kutuonesha. Hivyo sasa ndio mimi naona. So labda kuna against yako pia unaweza kataa.
Okay, wewe unasema kuna God the Father, God the Son and the Holy Spirit.
Yeah, it's one thing. God the Father, the Son and the Holy Spirit is one thing. Ni ile tu God the Father ni Mwenyezi Mungu, God the Son ni kijana yake yenye alituma akuje nchi, alafu Holy Spirit is something yenye inakuguide.
Okay, swali moja ningependa kukuuliza. Je, huu Utatu Mtakatifu ni moja, si kweli?
Roho Mtakatifu ya
Inafaa kuachana?
hapana. Okay, kila ni kama inafanya purpose. Unaona hii inakuguide kwa sababu kuna time hata mtu anakuanga na instincts inakwambia hii njia unaenda si mzuri. Kuna the other way inakwambianga hii njia unaenda, awe enda hiyo njia iko sawa. So mimi naonanga hiyo Holy Spirit inakuguide even if wewe ni mtu mcha Mungu ndio itakuguide.
Sasa ndugu dadangu, mimi kwa kweli nimekuelewa na unavyozungumza, lakini mimi kitu kimoja ningependa kukuuliza. Kwa maana umeniambia God the Father, God the Holy Spirit, yani God the Son, the Holy Spirit ni kitu kimoja. Je, inafanya kazi pamoja?
Yeah.
Wanaweza kuachana?
No.
Hebu nikusomee kitabu kimoja. Nyinyi Wakristo mnaamini kwamba Yesu alikufa msalabani, si kweli?
Yeah, ndio.
Sasa tusome katika kitabu moja katika Mathayo 27, 40, aya yake ni 43. Hebu unaweza kunisomea tu mwenyewe hapa 43. Ngoja 27.
Sijui. Mungu wake leo ya
Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umefanyaje?
mbona umeniacha?
Mungu wa nani huyo?
Mungu wa Elia.
Yesu mwenyewe ndo analia, anasema Eloi Eloi lama sabakitani. Sawa, tuko tayari? Eloi Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umefanya nini?
Mbona umeniacha?
Kumbe Yesu anayo nani?
Hata nimeshindwa mbona alikuwa analia na yeye ndo ameokolewa na Musini Mwenyezi Mungu ndo anamtuma.
Mungu anamtuma sasa, mbona alia akisema Eloi Eloi lama sabakitani?
Actually unaona according to the Bible, mi siwezi pingana na Biblia. Na at the same time sijai kataa mtu aniongeleshe kuhusu Biblia. Juu kuna vitu utazanifunua nipate kujua yenye sikuwa najua. So siwezi pinga kenye unaniambia because hii ni Biblia.
Biblia inasema Yesu alipokuwa msalabani, sisi katika imani ya Kikristo, si imani ya Kiislamu, alililia Mungu, tena anamuita Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniwacha? Je, wewe una Mungu?
Ndio.
Na Yesu pia tumeona Yesu pia kuna nani?
Ako na Mungu.
Kumbe Yesu pamoja na wewe ni viumbe vya nani?
Ya Mungu.
Si watoto wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Kumbe Yesu si mtoto wa nani?
Sio mtoto wa Yesu.
Yesu si mtoto wa Mungu.
Si mtoto wa Mungu in short.
Kwa maana Mariamu, je, Mungu anaweza kazaa?
Yeah.
Mungu ni muumba ama ni mzazi?
Mungu ni muumba.
Sasa hivi unaona hivyo ndio imani ya Kiislamu. Na mimi nachukua nafasi dadangu kukaribisha. Hebu sogea hapa kidogo. Hebu mtizame huyu dada yako alivyovaa jamani, na wewe ulivyovaa. Sijasema ati kwamba nakuandama katika hali ya kuzungumza. Desturi na mila zetu za zamani, tulikuwa na mila za kizamani. Je, wakati wa zamani pengine wakati wa gogo ya gogo ya gogo yako ama shosho wa shosho wa shosho wako. Je, kweli mtu angeweza kuvaa mbele babake?
Hata mama yangu haiwezi kubali nivae hivi.
Lakini sasa angalia, je, mama yako na Mungu, mama yako na Mungu, nani kuogopewa?
Mwenyezi Mungu.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika Timotheo wa kwanza 2:9, vivyo hivyo na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri. Ushanipata? Unaona eh? Angalia kama sasa vile wewe ni mrembo, unapozidi kuvaa mavazi kama haya unakuwa mrembo mara mbili.
Kweli.
Unaona? Umehifadhi yako, yani umejistiri, umevaa vizuri, nguo za kiheshima. Ndio unaona wakati mwingine, kwa mfano mama huyu, tuchukue mfano na dada yetu. Dada ulisema unaitwa nani?
Hadija Ibrahim.
Hadija Ibrahim. Kwa mfano mtoke hapa nyinyi wawili mwende pale stage. Unaona eh? Wale manamba watakuwa rafu kwa nani?
Wangu.
Lakini huyu
Hakuna.
Watampatia heshima yake. Kwa hivyo dini ni heshima ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu, katika maisha ya na sisi sote hapa tunapita njia katika hii dunia. Tuko kwa muda mchache tu, alafu baada ya muda huu tutapita hii dunia, tutaiwacha. Unaona, eh? Tutakwenda kulipo. Kuna maisha ambayo kwamba inatusubiri dadangu, ni maisha milele na milele na milele. Maisha ambayo kwamba inahitaji matendo yako. Matendo yako ndio ita determine uweze kurithi katika uzima wa milele. Kwa hivyo dadangu, mimi nakuhusia na nimependa nikasema dadangu, kwa maana ni mtu mwenye roho safi. Nimekuona tulipokuwa tunachukua kamera, umesema usogee karibu. Unakaribishwa sana katika Uislamu, na ukiwa Muislamu utakuja kupoteza kitu chochote. Uko katika Uislamu utampata Yesu, uko katika Uislamu utampata Ibrahimu, uko katika Uislamu utampata hata Mariamu. Mariamu si unamjua?
Eh.
Mariamu. Sasa Mariamu huyo, shika dadangu kidogo hapa. Huyo Mariamu huyo. Ongea kidogo. Huyo Mariamu sasa unaona hebu tusome sifa kidogo za Mariamu. Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu Mariamu? Na tunafaa tuchukue mfano wake. Okay, kwa hivyo unafanya hapa ndani? Mimi naona kidogo kwa maana time yetu ibada imefika na nini. Tutamtembelea pia baada ya swala hivi tuzungumze mawili matatu. Kwa maana pengine leo ndio mwisho wetu wa kuwa hapa. Kesho Mungu akijalia tutakuwa mwenye kuondoka. Kwa hivyo asante sana kwa muda wako. Mungu akubariki, Mungu akuongoze. Na pia vile vile ukikaa na huyu mama pia akupatie mawili matatu. Unaona eh? Kwa maana zote tunajua dunia tunapita. Kuna watu ambao kwamba wana umri mrefu
أشهد أن لا إله إلا الله.
kuna watu walizaliwa wakiwa na mwaka mmoja wakaondoka. Kwa hivyo Mungu akujalia, tutakutana pamoja na tuzungumze. Haya, asante.
أشهد أن لا.